Oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri mwenyeji mwenye shughuli hii Juma Aweso, mawaziri wote walioko hapa na manaibu waziri, katibu wakuu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mabalozi mlioko hapa na mawaziri wa nchi mbalimbali na wote tuliotambulishwa, mkuu wa wilaya kama ambavyo mshereheshaji alishatutambulisha na katibu mkuu, tosha kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, la kwanza nishukuru kwa shughuli hii nzuri na ya kumbukumbu ya kufanyika mkutano katika mkoa wa Dar es Salaam unaohusu mambo ya Nile Basin katika mkoa wetu. Tunawashukuru sana. Mimi nimekuwa naibu waziri wa maji kwa miaka 2.5 na hata baada ya kuondoka sijawahi kusikia. Kwa hiyo sisi mmetupa heshima kubwa sana kuja kufanya mkutano huu mkubwa katika mkoa huu wa Dar es Salaam. La pili, niwakaribishe wote katika mkoa wa Dar es Salaam ambao baada ya kuhama makao makuu kuwa Dodoma umebaki kuwa mkoa mkubwa wa kibiashara, jiji la kibiashara. Karibuni sana. Na ambao mmekuwa hampo Dar es Salaam kwa muda mrefu, mmeweza kuona mabadiliko makubwa katika mkoa huu, na nafikiri hata nchi za jirani mmeweza kusikia Africa Tour wamefanya assessment katika majiji 12 ya usafi, jiji la Dar es Salaam ni la sita baada ya Kigali la kwanza. Pigeni makofi sana. Kwa hiyo tumeingia kwenye rekodi hiyo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, unapoongelea maji na usafi wa mazingira, kwa hiyo sisi tumelitekeleza hilo vizuri, na kwa kweli karibuni katika jiji lililo zuri, salama na safi. Na balozi wa Rwanda ni rafiki yangu, sasa ile namba moja naitafuta mimi, Dar es Salaam iwe namba moja. Kwa hiyo tutashindana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunashukuru kwamba leo tuko hapa kwa ushirikiano wa nchi zetu zote hizi. Sisi tunakupongeza wewe na rais kwa kuendeleza mashirikiano ambayo Nile Basin pia chanzo cha maji ni Ziwa Victoria. Tunaendelea kuitunza, lakini pia kwa mashirikiano mazuri ndio tunafaidika na maji kuanzia chanzo cha Nyerere, mikoa ya kanda ya Ziwa na mpaka tunakuja Tabora, Igunga na hatimaye naamini mpaka Dodoma. Ni kwa sababu tunatunza vyanzo hivi na mashirikiano mazuri na mikutano kama hii kutumia maji kwa fursa na kwa usalama. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, niliona pale ulikuwa unauliza DAWASA, uliona mtandao wa maji mataka ni bado ni mdogo. Nataka nikuhakikishie tu ni kwamba waziri anajua ni kwamba Dar es Salaam inafaidika kuwa na mradi mkubwa sana wa maji taka kuendana na hali halisi ya sasa, na mtandao utabadilika, na haya yote yanafanywa vizuri na mamlaka yetu ya maji ya mkoa wa Dar es Salaam DAWASA. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri. Mimi nilipoondoka na mpaka mabadiliko yanafanyika DAWASA, kulikuwa na upotevu wa maji 60%. Yaani yale yanayozalishwa unapoteza 60, unauza 40. Lakini chini ya Juma Aweso ambaye inasema upele umepata mkunaji, kazi hii ameifanya vizuri, amesimamia mamlaka ya maji vizuri na anafanya